Kulwa Kikumba. Pembeni yetu yupo dada Ruiza Mbutu, na pembezoni wapo washauri, na mbele yenu wapo baadhi ya wanachama wa Uzalendo Kwanza ambao wamechanganyikana katika makundi tofauti. Kundi la kwanza ni kundi la mziki wa dance. Kundi la pili ni kundi la wachezaji wa zamani waliopeperusha bendera ya taifa yetu. Kundi la tatu lipo la watu wa disco dancer, mabreka. Kundi la nne lipo wasanii wa filamu. Kundi la tano tuna wachoraji, lakini vile vile tuna waimba taarabu, bongo flava na segere kwa kishindo. Ni jinsi gani kila siku Uzalendo Kwanza inavyozidi kutawanyika na kuwa mashuhuri. Niliwahi kusema siku moja watu wakaona mzaa mzaa. Hii sasa sio 442, hii sio 442. Hii ni jambo kubwa sana kwa taifa letu. Nilishawahi kusema katika taasisi inaongoza kuwa maarufu na kuwa star na yenye audience ya watu wengi ni Uzalendo Kwanza. Na kwa Tanzania hii sasa hivi hatuna mpinzani, sijui atokee nani. Hatuna. Sasa leo tumeitana hapa tupige maneno kidogo. Tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu suni wa Tanzania wataenda kumchagua mwenyekiti wao wa serikali za mitaa, ambaye mwenyekiti huyu atapewa dhamira ya kuwa kiongozi na wananchi, sio yeye, na wananchi wa Tanzania ambao atawaomba kula kupitia mtaa, eneo lao. Sasa kiongozi huyo tunayemtaka ni yule kiongozi ambaye anaweza, ana kasi, ana nguvu, anajitambua, lakini kwa matakwa ya wananchi, sio kwa matakwa yake. Lakini kiongozi huyu naye vile vile atakayechaguliwa na wananchi awe na dhamira ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa sisi kama wana Uzalendo Kwanza, kazi yetu ni moja tu. Cha kwanza tunaomba Watanzania wote, hususan na Watanzania wa wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni kubwa sana. Wilaya ya Kinondoni na Lindi, wilaya ya Kinondoni tuko watu wengi kuliko mkoa wa Lindi. Wilaya ya Kinondoni ina kila sababu ya kuwa ya kwanza kuongoza kwa wananchi na vijana na wakina mama na wakina baba kujiandikisha kwa wingi. Ukizungumzia nyumba za mawaziri zote ziko Kinondoni. Mabalozi wote wapo Kinondoni. TV station zote zipo Kinondoni. Mahandsome boy wote wapo Kinondoni. Wadada wazuri wote wapo Kinondoni. Mabaharia tupo Kinondoni. Sasa tutashindwaje kuhakiki kwamba Kinondoni tunaongoza katika daftari la kujiandikisha la kupiga kura? Tunashindwaje? Kwa mfano, sisi tunatakiwa na Kinondoni tuwe mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tukasema kama wana Uzalendo Kwanza, sisi tuko tayari kupiga kelele na kuambia Watanzania kwamba tunakwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Na kujiandikisha kwako lazima ukahakikisha unaenda kupiga kura kwa ajili ya kumpata kiongozi bora na si bora kiongozi, na kwa ajili ya kupata kiongozi ambaye anaweza akamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake.
Na kazi hizo si nyingine, ni kazi za maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Watanzania wanahitaji kiongozi ambaye anaweza, anasikitika, ana shida ya maendeleo. Akiwaona watu waliompigia kura wana matatizo ya zahanati, wana matatizo ya lishe, wana matatizo ya barabara, yule kiongozi lazima iwe inampeni kutoka moyoni. Mkataeni na mumuogope mgombea ambaye atakuja kwa rushwa, maana akishachaguliwa atatoka pale atataka kurudisha ule mzigo wake. Kipindi ambacho anataka kurudisha ule mzigo wake, uchaguzi mwingine huo atautoa tena. Kwa hiyo utakuwa kama kamari. Lazima tumchague mtu ambaye atakuwa na dhamira ya kweli na Watanzania, atakuwa na dhamira ya kweli na vijana. Na mimi nadhani Kinondoni inawezekana. Sisi kwanza, wengine watafuata. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi Watanzania wenzangu, hususan wananchi wa Kinondoni, tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ninaomba wajitokeze kwa wingi. Twendeni tukajitokeze kujiandikisha, hususan vijana. Vijana ndio taifa la kesho, na vijana ndio taifa la leo vile vile, na vijana ndio wazalendo wa kweli. Na ndio maana tuko hapa tunazungumzia vijana, maana ndio wazalendo katika taifa hili. Twendeni tukahakikishe tunapaza sauti, twendeni tukawainue mama zetu, twendeni tukainue baba zetu wakajiandikishe katika daftari la kupiga kura, na ikifika siku ya kupiga kura twende tukapige kura. Visitokee vitisho. Kuna watu wanapita pita kwa watokea vitisho kwamba msitoke, wao tutapiga, tutafanya. Nchi yetu ni salama sana. Na wahakikishia nchi yetu ni salama sana. Na vyombo vyetu vya usalama vimejipanga vizuri sana. Kwa hiyo twendeni tukapige, tukajiandikishe kupiga kura. Mimi nawasihi sana, na sisi kama wana uzalendo tunahusika moja kwa moja. Ili sasa niitamke, tunahusika moja kwa moja na tumekabidhiwa leo wana uzalendo kitu hiki hapa, hiki hapa,
Hawaoni eti kule.
hiki hapa,
Eti hawakioni.
au nisimame, hiki hapa rasmi, kanuni na sheria na mipango yote ipo humu, ipo humu, tumekabidhiwa rasmi. Kwa nini tusijigambe na kutembea kusema uzalendo oye? Sisi kwanza, wengine baadaye. Kwa hiyo tumekabidhiwa rasmi na tunahakikishia tutafanya kazi hii kwa waredi mkubwa kuhakikisha tunawatoa vijana pangoni, tunawatoa vijana kijiweni, wanakwenda kujiandikisha kupiga kura kwa maslahi ya nchi yetu. Tutahakikisha tunawapeleka mama zetu wakajiandikishe kwa maslahi ya nchi yetu. Tutahakikisha tunachagua kiongozi bora na si bora kiongozi. Tunahakikisha tutatoa burudani na tunahakikisha kwa ushawishi tuliokuwa nao, basi wilaya ya Kinondoni itaongoza katika daftari la kujiandikisha kura ambayo haijawahi kutokea, never end. Haijawahi. Wilaya ya Kinondoni inaanza. Nimesema wilaya ya Kinondoni ni kubwa mno. Uongo Luiza? Kubwa mno. Sasa twendeni tukawahimize Watanzania kwa dhamira tuliopewa. Hii hapa, wana uzalendo kwanza, twendeni tukawahimize Watanzania wajiandikishe katika daftari la kupiga kura. Baada ya kusema hayo, uzee dawa. Mimi kiti hiki na staff kidogo.
Piga tarehe ya kujiandikisha.
Njoo kidogo.
Hapo karatasi ile tarehe ya kujiandikisha.
Tarehe ya kujiandikisha na tarehe ya kupiga kura. Uzee dawa, tuna dada zetu, tuna kaka zetu. Nimkaribishe dadangu Liza Mbutu hapa apige maneno kidogo. Namkaribisha na hapa, nitamkaribisha kijana wangu hapa. Tamaliza dude hapo, akina mzee Kalala hapa nao watazungumza kidogo. Luiza karibu, mimi najiuzuru rasmi. Asante.
Labda watatutungia nyimbo za uzalendo kujiandikisha. Dana kitu huyu.
Habarini za saizi. Kama alivyotangulia kusema mkuu wetu Steve, mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Tanzania, sisi kiukweli kama Uzalendo Kwanza tunajivunia kwanza kuweza kukusanywa wasanii wa tasnia mbalimbali pamoja. Ni kitu ambacho toka Tanzania imeanza hakijawahi kutokea, lakini kupitia maono ya mbeba maono yetu Steve, kupitia Uzalendo Kwanza tumeweza kukusanyika kama hivi. Na ukitaka jambo lako lolote lifike kokote, watu walijue, watu walisikie, welete tu Uzalendo Kwanza, tutafanya kazi na mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Sisi kama wana Uzalendo Kwanza tumepewa hiyo
Zamani.
dhamana ya kwenda kuhamasisha watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu kwenda kujiandikisha kwanza kwenye kile kitabu kwa ili waweze kupata ile nani ya kupigia kura, lakini pia kwenda kupiga kura. Tunalalamika kuhusu maendeleo, lakini maendeleo yanaletwa na mtu ambaye anatuongoza, ambaye tunamchagua kama kiongozi wetu katika mitaa yetu. Tunawahitaji sana hao viongozi wa serikali zetu za mitaa ambao wao ndo wanachukua yale malalamiko yetu.
Mwambie kanisa